Hello baby.
Halo, mambo vipi?
Safi tu, mbona umenipigia kwa namba ya Tanzania? Kwani umesharudi?
Ndiyo, nimerudi. Sasa hivi nipo airport hapa. Muda si mrefu nitakuwa hapo nyumbani.
Mbona ghafla sana mume wangu, kwani muda wa likizo umeshafika?
Hapana, sio likizo, ila kuna dharura imetokea pale ofisini kwetu, ndio maana nimelazimika kurudi.
Basi sawa, ngoja nikuandalie chakula fasta fasta, maana najua lazima utakuwa na njaa.
Fanya hivyo, maana nimemiss sana chakula cha nyumbani.
Usijali mume wangu, nipo kwa ajili yako.
Poa.
We Mona,
Abe dada.
leo kuna mgeni anakuja, kwa hiyo nenda kasafishe vizuri chumbani kwangu na uhakikishe chakula kinakuwa tayari kabla mgeni hajafika.
Anayekuja ni yule mwenye kitambi na yule mwenye kipara?
Mona, sitaki uniulize maswali ya kijinga, hebu nenda kafanye kazi nilizokutuma haraka.
Mimi sijakuuliza kwa ubaya madam. Nilikuwa nataka kujua tu kama ni yule mwenye kitambi, umwambie asisahau kuniletea zawadi kama anavyofanya siku zote.
Wewe naona unataka nikufukuze kazi.
Basi madam, nilikuwa nakutania tu. Ngoja niende nikaendelee na kazi zangu.
Du, yani bora jana nilimwambia Steve asije kulala huku, maana leo angelala huku leo kingeumana. Karibu sana mume wangu.
Asante sana mke wangu. Halafu huyu msichana aliyekuja kupokea mabegi yangu ni nani?
Huyu ni dada wa kazi ambaye anatusaidia kufanya usafi hapa nyumbani na ana miezi 3 tu tangu aanze kazi.
Oo, kumbe ndio maana nimeona mabadiliko huko nje, yaani kumeng'aa hatari.
Mimi nilikuambia nitalinda mali zako zote na utazikuta kwenye hali nzuri. Umeamini sasa nilichokuwa nakwambia?
Hapo kweli nimeamini. Na wewe umejitunza, lakini isije ikawa umetunza tu mali zingine halafu ukasahau kujitunza wewe mwenyewe.
Usiwe na shaka mume wangu, hata mimi pia nimejitunza, si nilishakwambia uko peke yako?
Kwa hiyo unamaanisha sina mpinzani?
Yaani huna mpinzani kabisa. Kuwa na amani mume wangu.
Madam, kwani huyu mgeni ni nani?
Huyu ni mume wangu wa ndoa, alikuwa masomoni huko Marekani.
Unamaanisha huyu ndio baba mwenye nyumba?
Ndiyo, huyu ndio baba mwenye nyumba, kwa hiyo unatakiwa umuheshimu sana.
Mimi nilikuwa nafikiria yule mwenye kitambi ndio baba mwenye nyumba, maana yeye ndio amekuwa akilala chumbani kwako mara nyingi kuliko yule mwenye kipara.